Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story, Hamisa Mobetto, Aziz Ki pamoja na Zuchu. Moja kati ya siri ambayo ameamua kuifichua Kalima Story kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni baada tu ya Aziz Ki kusemekana amemfungulia duka Hamisa Mobetto. Sasa Kalima Story ameibuka na siri moja ambayo tulikuwa tuifahamu kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Zuchu. Anadai ya kwamba mganga wa Hamisa Mobetto na mganga wa Zuchu, mganga wao ni mmoja, na mganga huyo ana balaa, yani anawabadilisha wanaume na kuwasikiliza wao. Sasa kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Kalima Story ameweza kuposti video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, akaandika ya kwamba Aziz Ki amekolea, kamfungulia dada yetu duka la maana mjini. Kwamba Aziz Ki amekolea, amemfungulia duka la maana dada yetu hapa mjini. Akaendelea kwa kusema kwamba aha, Hamisa mama, mganga wako na Wazuchu ni hivi, ni kiboko. Yani mganga wake pamoja na Wazuchu ni kiboko. Akaweka emoji za kushangaa. Akaendelea kwa kusema kwamba una balaa sana mama yangu, yani duka kwa sababu ya mzagamuo. Akaweka emoji za kucheka, zeni akaweka emoji za kuandika kwamba Hamisa Mobetto amepata duka kwa sababu ya mahaba mazito ambayo anampatia Aziz Ki, kwamba mganga wa Hamisa Mobetto na mganga wa Zuchu ni kiboko. Zeni akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kumaliza kuandika ujumbe huo. Huyu hapa akaandika maoni yake akisema ya kwamba Hamisa anawajua waganga sio mchezo wewe, kwamba Hamisa ni mtu wa waganga sana na anawajua waganga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii ndo maana halisi ya bora wali nyama vitani kuliko ugali dagaa kwenye amani. Akaweka emoji za kucheka. Hii ndo maana halisi ya bora wali nyama vitani kuliko ugali dagaa kwenye amani. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kichunaji tu hicho, kwamba watu wameshindwa kabisa kumshauri Aziz Ki, kwamba wanashangaa sana mbona watu wa karibu wa Aziz Ki wameshindwa kumshauri. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu Azizi hawajui vizuri mademu wa kibongo, atakuja achunwe abaki na mdomo tu, kwamba Aziz Ki hawajui vizuri mademu wa kibongo, atakuja kuchunwa abaki na mdomo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Aziz Ki asipojiangalia atarudi nyumbani mikono mtupu. Saneno alilolitumia hapa du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajua kuzichanga karata zake vizuri Hamisa Mobetto, hata kama Azizi hajafungua ila bado yupo vyema sana. Kwamba Hamisa ni miongoni mwa mastaa ambao wanafahamu kuzichanga karata zao vizuri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pesa muhimu, sura atavumilia tu, lakini hapa Aziz Ki ni chambo tu, mlaji mali tulizeni aise. Kwamba Aziz Ki yupo kwa Hamisa Mobetto kama chambo, lakini mwenye mali yupo pembeni anawatazama tu. Sema huyu dem sijui kwa nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, au ni ukorofi tu wa waandishi, lakini hela haijawahi kumwacha mtu salama. Unafiki tu. Sasa picha ya Chibu ya kazi gani hapo? Huyu atatulia tu mchezaji wetu. Hapa pesa zinatafunwa kama nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mmejua kutuchekesha, eti mganga wa Zuchu pamoja na wa Hamisa Mobetto ni mmoja. Kari, umejua kutuchekesha leo.